Ndiye kufukuza.
Punguza ndabi ndabi. Hebu msalimie kwanza.
Wewe sikiliza, umetoka wapi?
Wapi babangu?
Humu ndani kwako?
Si watu wa usafi tuko tunaangalia mazingira kama masafi au vipi tukufagilie.
Umeingiaje humu ndani?
Wewe umeingia jengaje humu ndani wewe? Umeingia jengaje humu ndani wewe?
Wewe.
Yaani shoga yangu huyo mwanaume anaonekana kazoea. Sasa leo kitamkuta kitu, kitamkuta kitu, ndugu wangu kitamkuta kitu.
Ndio maana nimekufuata shoga yangu na kuaminia, tukifika pale beba beba kila kitu tunaenda kuuza mama na kugaia chako na kuaminia, ndio maana nimekufuata. Twende.
Yaani shoga yangu unanikosha nafsi, unanikosha roho. Yaani udugu wangu nikifika pale siulizi. Nitamfyatika mkofi ni mlambe ubongo. Tumbo lieme mgongoni ndo atajua ajui kama mkojo ni mate au ni maji. Nitampa kitu kwa kinaitwa nikopeshe Pepsi, kitu quality kabisa.
Twende mama, tunachelewa, twende.
Ili mimi nipe cha kujilimbwasa tu.
Nakupa wewe tena.
Cha kukosha koo, twende.
Twende shoga.
Twende kanionyeshe yuko wapi wapi? Haiwezekani shoga.
Hapa hapa shoga yangu anakaa hapa hapa nyumba hii hapa nakaa nyumba hii hapa.
Wapi? Wapi?
Tunaye kuanzia usiku mpaka asubuhi hapa nitakuletea mbambamba shoga yangu.
Baba nyingi.
Mbambamba nyingi.
Yaani udugu wangu kama ndo hapa tushafika. Nikifika pale mimi sipoi. Maana hizi ndio shughuli zetu zinazotoka mjini na kama tulivyokubaliana. Mimi naelezea timbwili pale unanipa cha kwangu.
Twende ukamletea vurugu. Mbona atatoa? Shoga yangu ndio maana nimekufuata wewe tena, ila ndo hapa nakaa yule mwanaume shoga yangu ndo hapa tunachelewa.
Haiwezekani udugu wangu, maana hizi shughuli zetu si ndo zinazotoka mjini eh? Zinatupa hela ya kula, zinatupa hela ya kodi sisi hizi hapa. Tuna miaka 6 tunafanya hizi shughuli nakwambia. Haiwezekani bwana wewe akutindue kuanzia morning mpaka jioni ile, afu asikupe chochote kitu.
Ananikopa shoga yangu, ananikopa mimi shoga yangu. Twende shoga yangu kamuoneshe. Twende, maana nimekufuata wewe na kuamini. Twende.
Wewe umepoza udugu wangu, hata kwa mchovu. Haiwezekani bwana mnyongozee viuno, mkatie viuno shogangu kabaga mpaka Zambia afu asikupe kitu chako, asikupe chochote kitu. Hebu twende kwa tukamuonyeshe wewe udugu wangu. Mimi sipoi siboi udugu wangu. Yaani sipoi siboi. Kama ndio umefika wewe twende akaone. Kama kazoea leo atakoma, ataipata pesa yao. Twende udugu wangu, twende, unashangaa shangaa nini? Yaani mimi sipoi siboi. Nitakachokukuta mbele yangu chochote halali yangu. Na wewe bwana yuko wapi kwanza? Bwana pia mimi.
Sijui ametoka shoga yangu hayupo.
Nakwambiaje? Mimi naanza kujisevia. Naanza kujisevia udugu wangu. Yaani
Taratibu basi utavunja na vipi?
tunajilipa, hamna kupoa udugu wangu, hakuna kupoa, tunajilipa.
Njoo njoo Sijui kaenda wapi shoga yangu.
Huyo bwana kwanza yuko wapi? Yeye nyumbani kwangu nilipokuwa na uhaba wa chupa ya chai, nimejipatia chupa ya chai shoga yangu. Nimejipatia chupa ya chai, tunajilipa. Haiwezekani bwana kutindua hapo asikupe hela yako. Fanya haraka shoga yangu, njoo huku nje. Toa vitu, toa vitu, toa vitu.
Na shoga yangu njoo.
Yaani bwana mimi nikimuona shoga yangu nakwambia nitamtia kofi la shingo, akili itamkaa sawa, ataipata presha ya shamba. Udugu wangu, huyu binadamu gani? Mbona mrefu kama njokoe?
Wewe umetoka wapi?
Nakwambia kuna binadamu huku mrefu kama mtaa ulokosa maendeleo.
Wewe malaya, wewe si ndiye kufukuza?
Nimepata pesa yangu hujui?
Hela gani?
Hela gani hujui umenitumia bure au umenitoa hapo unanifukuza unafukuza vipi?
Kwa kipi?
Kivipi? Kwa kipi si umenilala umenitumia?
Wewe sikiliza, wewe umefuata nini ndani?
Umenitumia bure? Huyo.
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Wewe umemleta nani?
Nimepata hela yangu.
Hela gani?
Shoga yangu mpe, mpe vipi wewe mbona umefika hapo umepoa?
Mama yangu, toba.
Wewe umetokea wapi?
Baba vipi? Humu ndani wanauza mabarafu humu ndani?
Ni kwangu.
Hapo kumbe ulikuwa muoga wewe shoga yangu unajifanya nitampa kichwa, nitampa kichwa. Kichwa kipo hapo unampa.
Wewe kichwa gani bwana, mbona unakuwa na kile msee, punguza dabi dabi. Hebu msalimie bwana huku. Babangu vipi? Ndani huku tukufanyia hata usafi.
Wewe sikiliza.
Babangu.
Wewe kilichokuleta kitu gani?
Amecho cha gele chochote kitu shobo tu babangu, shobo mpeleko.
Cha mpeleko eh. Wewe unaingia kwenye majumba ya watu bila ruhusa.
Wewe hebu salimia bwana huku wewe.
Wewe nao umekuwa kama nanili, usilisema utakuja kumchamba wewe atoe hela, mbona umekuja hapo umekuwa mpole vipi?
Wewe kumbe unanitafuta.
Ela wewe mchamba nani? Mimi ndo nataka kumchamba huyu. Nani kwamba nataka kumchamba? Usitake kunigombanisha, usitake kunigombanisha na mtu mrefu. Punguza ndabi ndabi. Hebu msalimie kwanza.
Wewe sikiliza, umetoka wapi?
Wapi babangu?
Humu ndani kwako?
Si watu wa usafi tuko tunaangalia mazingira kama masafi au vipi tukufagilie.
Umeingiaje humu ndani?
Wewe umeingia jengaje humu ndani wewe? Umeingia jengaje humu ndani wewe?
Wewe.
Jamani, hizo ndoto gani? Mbona sielewelewi?
He, punga shoga yangu punga.
Jamani.
Wangu nipe pole kwanza.
Pole ya nini na wewe?
Shoga yangu yani nimetoka huko mwanaume shoga yangu kanifukuza. Si nimepata danga shoga yangu jana usiku mpaka mida hii ndo natoka nyumbani kwake hapo. Anitundua tundua bwana yule shoga yangu hata shilingi 10 hajanipa. Hivi ninavyokuambia kanifukuza na ananiita malaya shoga yangu, nikatamani nibebe vitu ndani niondoke, lakini mwanaume yule mimi namuogopa shoga yangu. Hivi kwanza umemwona alivyo? Mrefu kapanda hewani huyo shoga yangu, yani limejazia. Mrefu hata shoga yangu, twende basi kanisaidie shoga yangu. Saidia nitakupa.
Stop kadi tatu.
Siendi kokote. Hiyo ndio ndoto loyota hiyo. Hiyo ndio ndoto loyota hiyo. Siendi kokote shoga yangu. Na kiona kifo hiki hapa. Naona watu waliofuka wale wananiita punga sasa njoo tukue. Njoo, njoo. Siendi kokote udugu wangu.
Nakupa hela shoga, nitakugaia basi twende ukaongea ongea shoga, mimi nakuaminia wewe si unajua basi twende.
Hiyo hela kutoka mpe mama yako au marehemu bibi yako. Siendi kokote udugu wangu. Siendi kokote kifo hiki hapa. Abeda shughuli dolide. Ondoka bwana hapa. Siendi kokote.
Pungasese,